Mary G, mambo mazuri?
Yes. Mambo ni poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Karibu Mbeya.
Asante sana.
Pendeza.
Asante, kawaida yangu.
Hivi eh? Au na uzuri unachangia?
Mimi ni mzuri siku zote, afu najiamini kwamba mimi ni mzuri. Sijawahi kuwa mbaya.
Na hiyo ndio inatakiwa hiyo.
Yeah.
Mungu hajawahi kukosea kwenye uumbaji.
Hajawahi kukosea. Wote tumeumbwa na Mungu, lakini mashallah.
Tuambie safari ilivyokuwa. Hatimaye mmewasili Mbeya, maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Safari tumetoka Dar es Salaam toka juzi, tumefika jana kwa ajili ya maandalizi. Safari imekuwa nzuri kama unavyotuona, tuko Green City. Kwa tunachosubiri hapa ni swala la muda.
Mnaingia katika mchezo wa leo mkiwa na namna gani moyoni?
Tumejiandaa vizuri kisaikolojia kwa sababu mchezo ni mchezo na tunajua mchezo wa leo sio mwepesi. Sio mwepesi, tunaenda kucheza dhidi ya Prison na wao pia wanahitaji matokeo, na mara nyingi wamekuwa wakicheza na sisi wanatumia nguvu kubwa sana, lakini tunaamini kuwa tuna kikosi kizuri na naamini kwamba viongozi wamepanga kikosi vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba tunaenda kufanya vizuri na mwisho wa siku tunachohitaji, matumaini yetu ni kupata ushindi. Yes.
Kwa namna ambavyo unautazama mchezo dhidi ya Tanzania Prison, haujawahi kuwa mchezo rahisi. Leo mnazitaka alama tatu kwa udi na uvumba kama ambavyo mmesema mnataka kwenda kileleni mwa msimamo. Unadhani itakuwa na ugumu kwenye eneo gani sana?
Ugumu hauko sehemu yoyote, lakini kwa sababu unajua wachezaji ndo wanajua ugumu wa mchezo. Mimi ni mchezaji wa 12, siwezi kuingia dimbani. Pia na uongozi wanajua kwamba kwa aina ya timu tunayocheza nayo tupange wachezaji wa aina gani, sawa, ili tupate matokeo mazuri. Kwani nikisema tunahitaji wachezaji fulani tupate matokeo mazuri, sio mpangaji wa kikosi na mimi sio teacher au sio mwalimu, yeah. Kwa ninachojua tu kwamba wachezaji wote watakaopanga kwangu ni wazuri, all in all tupate matokeo mazuri. Yes.
Furahi sana jana.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana japo kila mtu ashinde mechi zake, lakini kikweli ni aibu. Ni aibu.
Aibu unaona wewe au wanaona wao?
Yes, ni aibu. Wanaona wao kwa sababu wanaongea sana. Kwa ukiongea sana, hiyo ndio matokeo yake. Kwa
Au labda pengine wanaongea kwa sababu wanaona wako vizuri
yeah, wao unajua sometimes unajua unaweza kuwa mnacheza vizuri ukajiona wewe mzuri kwenye kila idara, mashabiki nao tunavimba vichwa, tunajiona sisi tuko bora zaidi, tuna kikosi kizuri, lakini nini na nini na kila kitu. Lakini mwisho wa siku unakuja kudhalilika sehemu ndogo sana. Sidhani kama wao walitegemea kufungwa tena na EF. Sidhani, lakini ni aibu. Hata mimi nimefurahi pia kwa sababu wanaongea sana. Wanatusema sana kwamba nyinyi mnacheza lakini hamna amani, mnashinda, hamna furaha, hamna nini. Lakini sisi tunasemaje? Tutachukua ubingwa hivyo hivyo tukiwa hatuna furaha.
na mmeridhika kutokuwa na
Na tumeridhika hivyo hivyo tulivyo. Yaani hivyo hivyo, yaani mimi kama mimi ukiniuliza hivi vitu tulivyo, hivyo hivyo watu wanasema kikosi sijui kinacheza vibaya, sijui kocha sio amefanyaje. No, mimi nataka hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo twende hivyo hivyo kwa sababu timu ni ya kwetu. Hata tukiongea sana tunamwambia nani? Yaani sasa na mke wako nyumbani akifanya kosa unatangaza nje. Sio kweli. Timu ni ya kwetu, tumeipenda wenyewe. Hebu tuende navyo mpaka ilivyo hapo, tuisupport kwanza. Sawa? Ama mabadiliko yatakuja taratibu, lakini tukiwa tunaprovoke kila siku hakuna sababu. Lakini
wengine wanadhani labda mnavyoendelea kusema hivyo kidogo inatengeneza chachu na wao kidogo waongeze bidii.
of course inaleta chachu, lakini sasa kwa sababu sio sisi tu tunaona, sisi tunaona kwa jicho la sijui moja la kishabiki, lakini naamini kwamba ndani kuna viongozi sawa, la jicho la kitaalamu, tuna kila aina ya uongozi sawa, na yule ni kocha amesomea, ndo kazi yake, na yeye anaona pia hapa kama timu imecheza vibaya sawa, hapa tufanye nini, tumbadilishe nani, tutoe nani, tuweke nani ili tushinde, anajua. Kwa hiyo mimi kama mimi sio mwongeaji na siwezi kuipangia, yaani siwezi kupangia uongozi kwamba mtoe fulani umweke fulani. Haya mambo yote yanaongeleka ni mambo ya kishabiki tu, lakini mimi naamini tuna kocha mzuri. Sawa, kwa sababu pia tunashinda. Je, tungekuwa tunafungwa wangesemaje? Lakini pia tunashinda, japo tunashinda watu wanasema tunashinda hatuna furaha. Unataka furaha gani? Basi mleteni familia zenu zicheze. Amlete tucheze vizuri ndo yani huo ndo mfumo.
Wanasema furaha labda kucheza vizuri.
Yani ndo mfumo wa mwalimu tuliye naye. Sasa tufanyeje? Kwani wao hawaoni, viongozi hawaoni, wanaona. Lakini sisi ni nani? Sawa, tunastahili kuongea, lakini sio kuprovoke kiasi hicho. Watu wanaongea sana. Yaani wanaongea kiasi kwamba yani wanatamani hata wale wangehamia timu nyingine. Yaani wewe ukiona kwamba umeshindwa, unahamia tu upande wa pili ukakupe furaha. Kama unaona huko hamna furaha. Wanaweza, kuna watu wako hivyo. Wanaweza kahamia upande wa pili wakapate furaha, lakini mimi nitabaki na Simba yangu milele. Icheze vibaya, icheze vizuri, nipo tu hapo.
Sasa wanaojikuta wanaizungumza zungumza vibaya Simba wana shida gani?
Ni ufahamu. Unajua tunatofautiana ufahamu, afu elimu pia zinatofautiana, unajua eh? Kwa sababu kuna mashabiki mandazi, kuna mashabiki wa miogo, kuna mashabiki lialia, kuna mashabiki damu kama mimi. Kwa siwezi Timu yangu vibaya sehemu yoyote. Siwezi kuiongelea hata waje nani. Siwezi kuongelea timu yangu vibaya, lazima nitaongelea vizuri. Nishasemaje? Mwalimu ana mfumo wake, yani wachezaji pia wana mfumo wao wa uchezaji, wamefundishwa. Sawa, hawezi mwalimu akafundisha hivi, wao wakicheza hivi kwa sababu watu wengine eti mashabiki wanataka. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tumwache mwalimu afanye kazi yake, tuache wachezaji wafanye kazi yao. Si sawa? Lakini toka tumeanza tumefungwa. Tumeshinda. Lakini sasa nataka tushinde kwa aina gani? Basi walete familia zao wazicheze.
Hivi kuliko icheze kikosi cha Simba bora zicheze familia zao.
Sasa wanalalamika sana. Waone nani kwao, yani nyumbani kwao wao, yeye kama anaweza kaingia pale akacheza na akashinda, anataka mchezo wa aina gani? Mchezo ndio huo uliopo, ni wa kwetu, tuvumiliane.
Ni kweli Bwana, shukrani sana Mary.
Shida iko wapi? Yeah. Asante, karibu sana.